Naitwa Gallas. Mi ni mwanamuziki Mkongomani ambaye naishi hapa Kenya. Nina ujumbe kidogo, message yangu ni ndogo pia fupi sana, ambayo nahitaji imfikie Mheshimiwa Rais William Ruto, President wa Kenya. Kuna shida ambayo inaendelea kati ya wakimbizi wa Kongolizi ambayo wanaishi hapa Kenya, na hiyo ni vita ambayo isipochunguzwa, I mean, ni shida ambayo isipochunguzwa karibuni haraka haraka, ni shida ambayo inaweza sababisha hatari kubwa, vifo za watu wa marefugees hapa Kenya, sababu inahusiana sana na siasa na inahusiana pia na vita ambayo inaendelea nchini kwetu Kongo. So tangu kuwe na vita kati ya waasi wa M23 na chama cha AFC wakigombanisha government ya Congo, kumekuwa na division hapa kwa marefugees ambao wanaishi Kenya. Ingawa ni wakimbizi na wako nje ya nchi yao Kongo, lakini pia ni binadamu, wana hisia zao, wana feelings. Kuna wale ambao watu wameanza kujigawa kwa makundi tofauti, wamoja wana support M23 AFC na wengine wana support government ya Congo. Sasa hiyo mambo imeleta issue kubwa sana, imeleta shida kubwa sana kwa sababu ilianza ni vitu ndogo ndogo tu, lakini kwa leo imechukua nafasi kubwa, yani imekuwa tatizo kubwa kwa sababu kuna wale ambao wameanza kutishiwa maisha, kuna wale ambao wameanza kutegwa njiani, wanachapwa, wanapigwa. Kuna wale ambao wanaandikiwa message na kuna wengine ambao wanafanya ma interviews kwa YouTube wakitishia wale ambao hawasupport M23 AFC. Kama ni mara ya kwanza umesikia hii mambo, tafadhali naomba kwa heshima yenu fuatilieni hii mambo ili muziwie mambo mbaya na haija kuwa too late. Let me say this. Na pia kama ulikuwa unajua lakini unadhani ni kitu tu ya ugomvi kidogo kidogo kati ya wakimbizi, sio vile ilivyo. Tafadhali fuatilia hii mambo kabla yalete ama yasababishe vifo kwa wakimbizi ambao wako mikononi mwako hapa nchini Kenya. Haya mambo nayasema sababu leo usiku ya jana ndugu yetu ambaye anaishi Kasarani anaitwa Jafet alivamiwa na kundi ya watu karibu 10, akachapwa vibaya sana, wakimtishia maisha, wakimwambia kama yeye ni hashabiki, yeye sio shabiki wa M23 AFC, yeye ni mtu wa government ya Congo na General Masunzu, vitu kama hizo. So maisha ya watu wengi yamo hatarini sababu ya hii kitu mnachukulia kuwa ni kitu ndogo sana. Na ninasema hii kwa uchungu kubwa sana sababu kuna vitu kama hizo pia zimehappen kwangu hapa hapa Kenya. Mheshimiwa, ulipea nafasi waasi wa M23 AFC kuja kulaunch chama chao hapa Kenya. I think ndio maana watu ambao wanawashabikia wana hiyo confidence sana, sababu wanajiambia ya kwamba serikali ya Kenya inawasupport AFC na M23. Kama sio ukweli, sasa tunahitaji mkono wako kwa kusave watu ambao wananyanyaswa, wanatishiwa maisha sababu hawasupport vita ya M23. Tangu hiyo chama ikuwe launched hapa nchini Kenya, imekuwa ni kama watu ambayo wanaisupport hapa Kenya wamepewa ruhusa Ya kufanya kila kitu, wamepata freedom, wameanzisha ma meeting fulani fulani, zimehappen mara mingi sana huko Githurai, Kasarani, Umoja. Video ziko YouTube mtazipata. Na hao ni ma refugees wako hapa kwa status ya kuwa wakimbizi, lakini wameanza kufanya ma meeting conference za kuitisha vijana kuenda kujiunga na waasi. Hiyo imekuwa hadharani na watu wote wanaijua. Video ziko YouTube, kuna proof. Lakini hiyo haijakuwa big deal. Sasa shida kubwa imeanza kuwa kutishiwa kwa wale watu ambao hawasapoti vita, mpaka imefikia kiwango ya kuchapwa, ya kutishiwa maisha. Sasa Mheshimiwa Rais, nakuomba fuatilieni hii kitu before ikuwe too late. Juu naona ni kitu ambacho inaweza sababisha ugomvi kwa wakimbizi na hatuwezi jua mwishowe nini itakuja kuhappen. Nia yangu ni kuja kukujulisha mheshimiwa, pia serikali yako, ili ujue ya kwamba kuna watu ambao maisha yao yako hatarini. Fanyeni iwezekanavyo, zuieni hiyo mambo kabla haijakuwa too late. Asante sana.